Mtazamaji wa Global TV, bado niko hapa na tayari nimekutana na mtoto wa Bi Mwenda kwenye tamthilia ya Huba. Habari yako?
Safi, mambo.
Hebu ambie jina lako kwanza kwenye Huba.
Hi, mambo. Kwenye Huba naitwa Doris wa Bisikitu.
Doris wa Bisikitu ndio ambaye nipo naye hapa kwenye siku ya faraja ya tasnia. Tutawakumbuka daima watu wetu ambao wametangulia mbele ya haki. Hebu niambie, wewe unakumbuka nini siku ya leo?
Siku ya leo imekuwa muhimu sana sana, hasa kwetu sisi wanatasnia, na kwa sisi ambao tumebaki tunawakumbuka wapendwa wetu waliotangulia, lakini pia inatukumbusha kila sekunde, kila dakika kwamba kifo kipo.
Na ulivyokuwa ukiingia hapa, labda picha yako ya kwanza kabisa kuiona uliface, na nini kilitokea kwenye moyo wako baada ya kuiona hiyo picha?
Mimi ni mwanakamati wa shughuli hii. Nilikuwepo kuanzia mwanzo wa mikakati yote mpaka kufanikisha leo. Kwa kweli kwenye kuandaa kila kitu ambacho kimeandaliwa ilikuwa inahuzunisha. Wakati ambapo tulikuwa tunatakiwa ku list down majina ya marehemu waliotangulia mbele za haki, kiukweli tulijikuta tunapatwa na huzuni ambayo imepitiliza, kwa sababu tulitaja majina mpaka yakafika 220 na huko, na bado watu walikuwa wanaendelea kutaja. Ukiwa nyumbani unaamka asubuhi unakwenda kazini, ni ngumu sana kukumbuka kuhusu wenzetu waliotangulia. Lakini zikiandaliwa hafla kama hizi zinatusaidia na kutukumbusha kwamba leo wameondoka wenzetu, tunawaombea. Kesho ni mimi ama wewe ama mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo kuwakumbuka waliotangulia wenye mchango mkubwa kwenye tasnia ni kitu muhimu sana katika maisha yetu ya sanaa, na kikubwa inatukumbusha kwamba kifo kipo. Yaani tuishi tukiamini kwamba siku yoyote, saa yoyote tunaondoka.
Ukiona picha ya marehemu Mzee Janguo, wewe kwako inakujia picha ya namna gani?
Mzee Janguo alikuwa ni baba yangu mpendwa sana. Alikuwa ni rafiki yangu. Nakumbuka kazi yangu ya kwanza kufanya naye, yeye alikuwa ni baba yangu. Lakini haikuwa baba yangu kwenye kazi tu, hata nje ya kamera alikuwa anahakikisha ninakula. Sometimes nisipompigia simu wiki mbili, utaona vocha imeingia. Ukiangalia vocha unasema, unaona ni Mzee Jengua, unasema Mungu wangu. Sasa mzee kama huyu ananitumia vocha wakati mimi ndo nilitakiwa kumtumia vocha. Alikuwa na njia zake mwenyewe za ku-express mapenzi. Alikuwa ananisaidia ninapokuwa on set, kwa sababu nilianza kufanya naye kazi wakati bado nikiwa msanii mchanga. Kwa hiyo ninapokuwa nimekwama naona kwamba hapa siwezi, ananiambia hapana, hapana, hapana. Kwa msaada wake yeye na Bi Mwenda tulikuwa naye wote katika hiyo kazi. Kazi yangu ilikuwa rahisi na mimi ndo nilikuwa main character. Kwa msaada wa hao watu wawili kiukweli nashukuru Mungu. Kwa hiyo Mzee Jengua ana mchango mkubwa pia sana kwenye maisha yangu.
Ukisikia jina la Gardner G. Habash ambaye amefariki sio muda mrefu sana, kwako inakujia picha ya namna gani?
Kwangu inanijia kwamba katika tasnia tumepoteza mtu muhimu sana, mwenye maono, mwenye busara, mwenye kujua jinsi gani ya kuendesha soko la tasnia. Kiukweli hilo ni pengo ambalo naamini ni ngumu sana kuzibika, ni pengo la milele.
Faraja ya tasnia hii kwa watu ambao wamehudhuria au wanaotazama kupitia television sasa hivi majumbani kwao, ni kitu gani ambacho wanatakiwa wajifunze kuhusiana na hiki kama kumbukizi la watu ambao wametangulia mbele ya haki?
Napenda sana kumpongeza Steve Nyerere pamoja na kamati nzima na wote walioshiriki kwenye maandalizi ya Faraja ya Tasnia. Faraja ni neno dogo sana, lakini limebeba maana kubwa sana katika maisha yetu. Ni ngumu sana sisi binadamu wa sasa hivi kukumbukana hata tukiwa hai. Kuna wakati tunakaa hata mwaka tuko hapa hapa, hata kusalimiana tu kujuliana hali ni kitu kigumu. Lakini Steve na timu yake yote kuja na wazo la Faraja ya Tasnia, kiukweli inaonyesha ni mapenzi mazito ya mwenzetu kwa ajili ya watu wengine. Faraja ya Tasnia naamini haitaisha hapa. Naamini imeanza hapa na itakwenda mbali zaidi katika kuwaenzi, kwa sababu kazi zao za sanaa zinaishi, nyimbo zao zinaishi, maigizo yao yanaishi. Marehemu Kanumba leo hii watu wanasema kwamba hakuna mwigizaji kama yeye, ni kwa sababu kazi zake ziliishi. Amebadilisha maisha kwa namna moja ama nyingine kupitia kazi yake ya sanaa. Kwa hiyo mchango wake mkubwa ambao ameufanya katika nchi hii unapaswa kuenziwa, sio leo tu, ni milele na milele, kwa sababu tutaishi watoto na vizazi vyote vikimtaja na vikiwataja marejendali wote ambao wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha sanaa yetu inafika hapa ilipo.
Tumeona tumepoteza watu wengi na wanakumbukwa leo. Labda nikakupa nafasi ya kumzungumzia Sajuki kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu, maneno yako yatakuwa ni yapi?
Sajuki mara ya mwisho mimi na yeye kuonana ilikuwa wakati tunakwenda Iringa kwenye tamasha la kumsaidia wakati ule akiwa anaumwa. Tulikwenda Iringa kwa ajili ya kufanya show ili kuweza kile kiingilio kitakachopatikana kiweze kumsaidia kwenye matibabu yake. Pale ndo ilikuwa mara ya mwisho mimi kuonana naye, na baada ya hapo nilishtushwa na taarifa za kifo. Kiukweli alipambana kuokoa maisha yake, lakini mapenzi ya Mungu yakatimia, Mungu alimpenda zaidi. Kwa hiyo Sajuki kama Sajuki ana mchango mkubwa kwenye tasnia hii, na mimi tu, sio mimi tu, mimi na mashabiki zake na Tanzania kwa ujumla tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi kwa kazi zake nzuri.
Tumetoka hapo tunakwenda kwenye maisha yako ya ndani ya Huba na Dosari. Sio bana, kwenye Huba watu wengi wanakuona kama Doli mtoto wa mama na Bi Mwenda. Mara nyingi watu wanadhani kwamba ni mchawi pitiko. Hii haikusumbui mtaani?
Bi Mwenda kiukweli nilisema na ninasema tena, hana uchawi. Nakuja mama ananiita huyo Bi Mwenda. Nilisema na nitasema tena, Bi Mwenda ni mtu mwenye roho safi. Mchawi yoyote hawezi kuwa na roho safi. Bi Mwenda ni mtu ambaye yuko lazi akakosa yeye, wewe ukapata. Na ni mama ambaye amenilea katika maadili ya kwamba watu wengi wanashindwa kutofautisha kama ni mama yangu mzazi au ni mama wa maigizo, kutokana na mapenzi yake na malezi yake na nafasi yake kama mama kwenye maisha yangu. Kwa hiyo wanaosema Bi Mwenda mchawi, sisi tunawasamehe. Hilo linaonyesha ni kiasi gani ameweza kufikisha ujumbe kwa hadhira iliyokusudiwa na ni kiasi gani ameweza kufanya kazi yake vizuri kiasi kwamba watu wanahisi ile character aliyoibeba ameivaa na wanahisi kwamba ni kweli. Kwa hiyo hiyo sio shida, lakini yule sio mchawi, anaswali, anafunga, ni Muislamu safi kabisa.
Hebu tuende tumchukue mama bana, tumpeleke kwenye gari.
Sawa.
Tumchukue mama tumpeleke kwenye gari.
Sawa.
Doris anakwenda kumchukua mama yake Bi Mwenda. Just imagine mama anaumwa.
Ya uchawi.
Just imagine mama anaumwa, lakini ameweza kutembea kwa upendo kuja kuwakumbuka wapenzi wake. Mama, pole sana.
Asante.
Watu wengi wanasema kwamba Bi Mwenda bana mchawi, anawezaje kuishi na Doris? Na alifundisha Doris uchawi?
Alinifundisha Doris. Doris alinifundisha uchawi. Haya, kwa heri.
Haya. Jamani, kama unavyoona mama sasa ndio anaondoka ili aweze kwenda kupumzika, lakini ni mama ambaye anajitoa sana kwa watu wake, ana upendo sana, na kama ulivyokuwa unaona tukiongea naye jinsi ambavyo hisia hadi machozi yatamani kutoa kwa namna ambavyo anawakumbuka ndugu zake.
Ufike salama mpenzi, I love you. Nipigie, hata ongea Kiingereza. Let me know when you get home.
For one time.
Anytime you got home, just let me know. Give me a call.
Yes, I call you. Fine, good, good.
Sikiliza Kiingereza cha Bi Mwenda.
Naondoka mimi. Niacheni, eh?
Mwambie guda guda.
Tuage kwa Kiingereza Bi Mwenda.
All my people. Bye, I love you, I love you. So, see you anytime. Very good. Come here in industry of Sanaa.
Mwambie see you when you see me.
See you and see me. Don't.
Ndivyo anavyotuaga kwa Kiingereza. Bi Mwenda ndio yule anaondoka jamani. Ni raha sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.